Makosa matano yanayofanywa na watengenezaji wa sabuni. Jina langu naitwa Fasadi Mohamed Salanga au unaweza kuniita Mwalimu Salanga, mkurugenzi wa YouTube channel ya Sunrise TZ, pia Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Leo ninakuletea makosa matano yanayofanywa na watengenezaji wa sabuni. Kosa namba 1 ni kutokuwa na elimu ya kutosha kuhusu malighafi. Kosa hili linajitokeza pale mjasiriamali anapotengeneza sabuni ya maji. Leo anaweza akatoa mzito, kesho nyepesi, leo akatoa imejikata, kesho imekaa safi. Hapa hana elimu ya kutosha kuhusu malighafi. Yeye anaamini sabuni ya maji na mashetani kwamba sometime yes, sometime no. Sometime yes, sometime no. Kwa hiyo yeye hana elimu ya kutosha. Ukiona sabuni yako leo imekuwa nyepesi, kesho mzito, ujue hauna elimu ya kutosha kuhusu malighafi. Kwa hiyo karibu sana kujifunza kwetu, tutakuelekeza namna gani kuhusu malighafi na utapata sabuni bora kabisa. Kosa namba 2 ni sifa. Sifa tunaiweka kwenye kipande kwamba mtu anapokuwa anatengeneza sabuni, yeye anakuwa anauza mtaani, watu wanamsifia sana sabuni yake mzuri, ila aboreshe perfume. Umeshanielewa? Anakuja kuongeza perfume, anaweka chupa zima, mfano kwa lita 20 au lita 30. Maana yake ukiongeza perfume sabuni inajikata. Ikijikata inakuwa nyepesi. Kwa hiyo sifa pia sometimes inamrudisha mtu nyuma. Kwa hiyo kosa namba 2 ni sifa, control hisia zako. Sifa zikizidi unaweza ukapata kitu ambacho sio cha msingi. Kosa namba 3, kuchukulia poa biashara. Ujue biashara ya sabuni watu wengi wanaichukulia poa tofauti na jinsi inavyokuwa. Watu wengi wanaona watu wengi wanafanya, basi wanaichukulia rahisi sana. Laiti mtengeneza sabuni akiwa serious kuhusu sabuni, anaweza akafanya kitu bora sana na akajiingizia kipato kuhusu sabuni. Mtu anatengeneza lita 30 amekaa nazo ndani. Amekaa nazo ndani, hauzi mpaka watu wamfuate au yeye azunguke tu nyumba mbili. Hebu jaribu kuwatangazia watu, jaribu kuzisambaza watu waweze kujua kama una bidhaa hiyo. Ikiwa bora unapata wateja wengi zaidi. Jiwekee malengo. Mimi lengo langu kwa mwezi niuze hata dumu 40, dumu 50 za lita 10. Kwa hiyo manake kuna pesa ambayo utakuja kuipata ambayo itakusaidia sana kutokana na ile bidhaa yako. Usichukulie poa biashara ya sabuni. Hakuna biashara ngumu, hakuna biashara rahisi, ila wewe tu ni jinsi ya kumanage soko lako. Hakuna katika biashara, katika kitu kigumu ni kuingiza bidhaa mpya sokoni. Watu wamezoea bidhaa ya pendo. Wewe unataka uingize bidhaa yako. Kwa hiyo haichukui muda mfupi tu. Mjasiriamali anatengeneza leo, akiona ameuza kidogo, basi baada ya siku 3 ameacha, amehamia biashara nyingine. Kwa hiyo hilo ni kosa. Fanya endelevu, endelevu, baadaye utajikuta wewe ndio muuza sabuni na unapata pesa nyingi sana. Kwa hiyo hicho ni kitu cha msingi. Kitu kingine kuchukulia poa, hapa tunaelezea kuhusu bei. Mtu mjasiriamali utakuta anauza dumu la lita 5, anauza 3000, 4000. Unapata faida gani kuhusu hiyo bei? Usichukulie poa bidhaa hiyo. Bidhaa hiyo inalipa sana. Uza bei ambayo inatakiwa, itakupa pesa nyingi sana sana sana. Kitu kingine, kosa lingine, wajasiriamali huwa wanauza jumla wakati malighafi wamenunua rejareja. Matokeo yake wanalalamika kwenye faida, hawapati faida. Yaani mfano, amenunua bidhaa za sabuni rejareja, slesi lita 1, sulfonic lita 3, sijui nini, alafu anataka auze ile sabuni kwa jumla. Alafu analalamika hailipi. Kumbe wewe, kanuni inasema hivi, ukitaka kuuza jumla lazima hata malighafi yako ununue jumla. Ila ukitaka kuuza rejareja unaweza kununua rejareja pia na ukauza, na unaweza kununua jumla pia ukauza rejareja. Ila kama unataka kuuza jumla lazima malighafi yako ununue jumla. Kwa hiyo kitu cha msingi sana. Kosa namba 5 ambalo ni la mwisho ni la uoga, aibu. Watu wengi wanatengeneza sabuni. Mwingine anashindwa kuposti hata status ili watu wengine waone kama anatengeneza sabuni. Mwingine anashindwa kuwajulisha watu kama yeye anatengeneza sabuni. Anaona aibu, nina shahada, nina degree, nina diploma kwa elimu yangu hii, au jinsi watu wanavyonichukulia kazini, niwaeleze kwamba mimi natengeneza sabuni. Kwa hiyo uoga, hicho ndio kinachokukwamisha wewe usiende mbali. Katika biashara ambazo mimi naziheshimu sana ni sabuni. Wale walioishi na mimi Mtwara wanafahamu sabuni imenitoa wapi na kunipeleka wapi. Kwa hiyo makosa hayo ukiyaepuka, utakuwa muuzaji mzuri wa sabuni na itakupa pesa mno hadi utashangaa. Ni mimi Mwalimu Salanga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Nikualike kwenye madarasa yetu ya WhatsApp, utaomba mwongozo, nitakuunganisha kwenye magrupu yetu ya WhatsApp. Karibu sana, karibu sana. Nikutakie siku njema, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.